Ni mzazi kama baba, lakini pia ni mkulima, napenda kulea wazazi, hasa ni kutoka Lamu, kisiwa kimoja kinaitwa Kiwayu.
Naam. Naam.
Kweli alikuwa na mtihani kwanza, sijaishi na mama, kwa nimelelewa na step mother yani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Elimu TV, nina furaha isiyo na kifani ilikuwa ni leo nina Sheikh wangu katika kipindi cha Mjue Sheikh Wako, yani Know Your Sheikh. Na Sheikh ni mtu ambaye nimemtazama, nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwake, nimeona video zake, nimefurahia visa vyake, lakini leo nina furaha, yani wanasema wazungu wanasema I'm getting the butter from the duck, yani tuko naye hapa na wewe pia jihisi kama tuko naye hapa, sababu unauliza maswali ambaye pia wewe ungependa kuyajua. Kwani Sheikh alizaliwa wapi? Alilelewa wapi? Nini ilimfanya kuwa Sheikh? Alisomea wapi? Labda asipo wakati yeye si Sheikh nyumbani, yeye ni nani? Karibu Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Labda cha kwanza labda tuanze na jina lako, ni Hassan Ahmed ama ni Ahmed Hassan?
Mashallah, jina langu ni Hassan Ahmed, japo mzee ana baraka sana, watu wengi huniita Ahmed Hassan.
Hassan Ahmed. Kama mimi naitwa Hassan Hamza, lakini watu wengi wananiita Hamza Hassan, eh?
Sasa mashallah,
Kwa hivyo nafikiria
hiyo neema za wazee, Allah warehemu.
neema. Amin, amin. Sheikh, ni jambo gani ambalo watu labda wewe watu hawajui wewe unalifanya ama watu wakufahamu nalo, labda wakati wewe venye nimemweleza mtazamaji pale nyumbani, wakati wewe sio Sheikh, wakati wewe hauko katika mimbar pale, wakati hautoi darsa pale nyumbani, wewe ni nani? Labda wengine, labda unaweza kuwa ni mpishi, labda ni mcheshi, labda.
Wallahi, mimi nyumbani ni mzazi kama baba,
Naam.
lakini pia ni mkulima, napenda kulea ndege, nalea mbuzi kama hivyo.
Naam, mashallah. Naam.
Lakini pia mara nyingine, kwa sababu najiweka kila sehemu kwa ajili ya kuwa karibu na vijana tunawafanyia dawa, mara nyingine pia wao mvuvi nakuwa baharini pamoja na vijana ili wanione kuwa si malaika, ni kiumbe kama wao.
Mashallah. Mashallah.
Kwa hivyo waweze kuiga na kuyachukulia uzito yale nitakayowaambia.
Mashallah Sheikh, umetoa nukta muhimu hapo, umesema si malaika. Kwa hivyo wewe umezaliwa, umelelewa, umezaliwa wapi, umelelewa wapi?
Ndio. Mimi wazazi hasa ni kutoka Lamu, kisiwa kimoja kinaitwa Kiwayu, lakini walikuwa wakiishi Malindi, nikazaliwa hapo. Baadaye wakati wa kusoma nikasoma Ngomeni.
Naam.
Ngomeni ni kijiji katika vijiji vya Malindi na umbali wa kama kilomita 30 hivi au 25.
Mashallah.
Exactly. Nimesomea hapo primary na madrasa, alafu baada ya hapo nikajiunga na masomo ya thanawi Mahadi Kisauni Mombasa.
Naam.
Hivyo ndio.
Labda Sheikh, pale nyumbani Malindi, ukikulia ukiwa kijana mdogo, maisha yalikuwa vipi? Ilikuwa ni maisha wale wazungu wanaita silver spoon, yani kila kitu unataka kipo, ama ilikuwa ni maisha yepi?
Wallahi Malindi sikuishi udogoni sana, kwa sababu tulipata mtihani, mimi nikipata fahamu mama hayuko na mzazi. Mama akarudi kwao Lamu, mimi nikiwa mdogo na yeye nikiwa mchanga, alafu mzee akanifuata akiwa ameoa bibi mwingine. Kwa hivyo maisha yangu yakawa kwa kweli yalikuwa na mtihani. Kwanza sijaishi na mama, kwa sijalelewa na mama, nimelelewa na step mother, yani naita mama kambo.
Naam.
Sasa yalikuwa ni maisha yana huzuni ya kumtamani mamangu sana, na kwa bahati mbaya mama alikuwa mgonjwa kuanzia baada ya kujifungua mimi. Hiyo miaka yote akawa anaugua, na kulikuwa kuna matatizo fulani kiasi sikuruhusika kwenda kumwona mama udogoni. Sasa alikuwa ni maisha yenye sehemu ya kusononeka kidogo, lakini pia ilikuwa ni changamoto za kunifanya nisome kwa bidii, kwa sababu Allah alinielekeza kwamba nikisoma haraka ndio nitapata nafasi ya kuweza kumwona mama na kumtunza mamangu.
Bidii. Mashallah.
Sasa ikawa juhudi yangu katika kusoma ni ya mwisho kabisa, hata baadhi ya madarasa nilikuwa nikirukishwa, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lakini hapakuwa na raha ya kimaisha, ilikuwa ni maisha yale ya lazima ujikakamue na kujikaza ndio malengo yako yafikie. Lakini alhamdulillah kwa neema yake na taufiki yake Allah nikasoma vizuri, nilikuwa mzuri katika kusoma. Nadhani hata kuanzia ibtidai shahada zangu mumtaz mumtaz
Mashallah. Mashallah.
kwa hali hiyo.
Na labda uliweza kuonana na mama tena kwa pamoja naye?
Nilikuwa na mama nilipomaliza thanawi. Kule kumaliza tu nikatafuta kibarua na nikakimbia kwenda kumfuata mama. Kwa kweli mama alikuwa bado ule ugonjwa ako nao kwa miaka 15. Na nikaja naye Malindi na ikabidi ni mtibu mama, akafanyiwa operation kubwa Mombasa na nini. Basi mpaka leo tuishi na mamangu alhamdulillah.
Mashallah. Mashallah.